Malindi ni mji ambao tegemeo lake kuu ni utalii, hii ikimaanisha kuwa ina mgao finyu wa rasilimali nyingine kama kitega uchumi wake, kwa mfano kilimo. Uvuvi wake umekumbwa na athari ambazo zimepelekea vijana hapa kuupuuzilia mbali taaluma hizi, hatua inayopelekea asilimia kuu ya vijana kusalia kuwa mabeach boy wakitegea watalii kando mwa fuo za bahari. Hapa huwa wanategea kufanya urafiki utakaodumu na kupelekea uwepo wa uhusiano wa kimapenzi na raia hao wa nje wa maisha au kwa muda.
Mara nyingi si hata wanawake peke yao, hata vijana wadogo wanaishikana na nyanya wazee, na wakishikana na hawa nyanya, haja yake ni anunuliwe gari, ajengewe, alafu awe na pesa ya kula, na hakuna kazi yoyote atafanya, kazi yake ni kushinda anazunguka na huyo mama mzee.
Ni mji unaowavutia Waitaliano wengi kama anavyothibitisha mwakilishi wa balozi wa Italia humu nchini.
Sasa iko na wingi sana, hata tuseme mbeleni ilikuwa mara mingi wanaume anaoa wanawake ya Kenya, lakini tangu miaka miwili mitatu sasa iko na wake wengi ya Italiani anaoa vijana ya Kenya.
Vijana vile vile wanakaakaa nao kina mama, na kina mama wakila starehe zao kidogo wanapindua, wanachukua wengine. Kwa hivyo inakuwa hajafaidika vyovyote, lakini amedhulumika kimapenzi na amedhulumika kibinadamu.
Kutokana na hayo, KTN ilitembea mjini Malindi na kubaini kuwa kinachowavutia zaidi wageni hao muda wanapoingia nchini ni uhusiano unaopelekea wenyeji kufunga ndoa za muda na raia hao wa kigeni, na mara nyingi ndoa hizo hufaulu.
Sisi hatuna mkataba wowote, kwa sababu mimi baada ya kuoana na huyu nilibidi nisafiri hapa mpaka ng'ambo kujua familia yake, na yeye mwenyewe amenikubali na familia yake ikanikubali. Hata sasa tukifika kule ng'ambo, mimi nachukuliwa muhimu zaidi, wananichukulia muhimu zaidi kumshindia, kwa sababu wameona ni kijana ambaye ameelimika kiakili.
Lakini wakati mwingine zinagonga mwamba.
I married this one for 6 years. You f up. That woman, that's her name.
Lakini kwa maharusi wengine mambo si ya utamu wowote, hasa baada ya kuishi kwa muda mrefu.
Am I trespassing?
Hawa ni maharusi walioishi kwa zaidi ya miaka 6 na kujiimarisha vyema kimaisha na kiuchumi, lakini mmoja akaamua kumwacha mwenzake baada ya kupata cheti cha uraia.
You married me to be a citizen. Did you pay the tax?
Lakini huku ndoa aina hii zikishamiri mjini Malindi, balozi wa wahusika wakuu ambao ni Waitaliano wamekana madai kuwa baadhi ya raia wake huingia mjini Malindi kutafuta uraia kupitia ndoa hizi.
Is a baseless because if somebody wants to put it the focus only on the interest, maybe there is a little bit more interest from a Kenyan to have access to Europe, which maybe is a bit complicated, rather than for a European to get involved here, if you are talking strictly on business.
Cheza, cheza, tulikuwa kwenye dance floor.
Ni ndoa ambazo ama kwa hakika zinakiuka maadili ya jamii, mbali na kanuni za dini mbalimbali katika jamii za Afrika. Lakini hapa Malindi ni jambo la kawaida, hasa kwa vijana walioachana na masomo na kujitafutia maisha ya baadaye kiurahisi kupitia mahusiano ya jamii za kigeni. Ali Manzu, KTN Leo, Malindi.